Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise Team. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya asubuhi ya leo. Hii ni Kwaresma na ni siku ya tatu ya mafungo yetu. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ninyi mliopata neema ya kuwepo nyumbani mwa Bwana, lakini wale wanaoabudu pamoja nasi online na kwa njia ya redio. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Neno kuu linalotuongoza katika Kwaresma ya mwaka huu ni kutoka kitabu cha Hagai, ule mlango wa kwanza mstari wa 7. Hagai 1:7. Na hivi ndivyo anavyosema Bwana Mungu wa majeshi. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Zitafakarini njia zenu. Consider your ways. Na neno la Mungu ambalo linatuongoza asubuhi hii ya leo ni kutoka katika kitabu cha Luka. Bado ninasoma kitabu cha Luka mlango wa 23 mstari wa 39 mpaka wa 43. Kitabu cha Luka ule mlango wa 23 mstari wa 39 mpaka wa 43. Biblia inasema hivi, nami nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki yetu, ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, Amin nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi Baba, katika jina la Yesu, saa imefika na sasa ipo. Ujitwalie utukufu na useme na kanisa lako waziwazi, wala usinyamaze. Uhimidiwe kwa ajili ya watoto wako walioko hapa na wale wanaoabudu nasi kwa radio na TV online mahali mahali duniani kote. Baba, ninaomba ulitume neno lako lisikurudie bure, useme nasi kwa lugha ya nyumbani kwetu. Naam, utupe na akili na utashi na ufahamu wa kuelewa na maandiko. Utubariki sasa na daima, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Alafu tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Wapendwa watu wa Mungu, leo ni siku ya tatu katika mafungo yetu ya Kwaresma na tunaendelea na semina yetu ya ndani yenye kichwa kinachosema nidhamu ni hatima. Nidhamu ni hatima. Discipline is destiny. Discipline is destiny. Yaani nidhamu ni hatima. Discipline is destiny. Na kile ambacho tunaangalia hapa, tuna hoja za kifalsafa na hoja ya kitheolojia. Na falsafa yetu tunaangalia katika bango letu la falsafa ya Kwaresma ya mwaka huu, ambayo inasema unaweza ukawa na asante. Unaweza ukawa na imani, unaweza ukawa na matendo ya sifa na ibada, na unaweza ukaendelea kuwa na mambo mengi ambayo unaweza ukayaangalia na kuyadhania kwenye maisha ya kwako, na wakati huo huo ukikosa hekima na adabu, ukikosa heshima, ukakosa adabu, ukakosa nidhamu, unajikuta unaangukia kwenye mateso na matanzi na misukosuko mikubwa ya maisha. Na wakati mwingine tunashindwa kwenda kwenye destiny zetu kwa sababu ya kukosa hekima, kwa sababu ya kukosa maarifa na kwa sababu ya kukosa adabu. Na tunazungumza ya kwamba adabu ni hatima, destiny. Discipline is destiny. Na tuendelee mbele asubuhi ya leo.
Mambo ya msingi ambayo tunataka kuyaangalia hapa asubuhi hii ni hoja za kifalsafa na kitheolojia. Hoja za kifalsafa na kitheolojia. Hoja za kifalsafa na kitheolojia katika juu ya mwizi pale msalabani. Hoja za kimsingi au hoja za kimsingi za kitheolojia na kifalsafa kutokana na wezi wawili msalabani, ambayo tunapata katika hilo andiko la Luka mlango wa 23 mstari wa 39 na 43. Hoja za kimsingi za kitheolojia na kifalsafa kutokana na wezi wawili msalabani. Kwa hiyo kama unaandika, naomba uandike vizuri. Hoja za msingi za kitheolojia na kifalsafa kutokana na wezi wawili msalabani. Hoja ya kwanza. Hoja ya kwanza, kabla ya toba ilitangulia nidhamu au adabu. Kabla ya toba ilitangulia nidhamu au adabu. Nidhamu ndiyo iliyomsukuma kutubu mwizi. Kama kwenye bracket unaweza ukaandika mwizi mwenye adabu. Mwizi mwenye adabu. Yaani huyu jamaa alikuwa ni jangili, jambazi, muuaji, lakini ndani yake alikuwa amehifadhi discipline ya toba. Na kile ambacho kitatusukuma katika Kwaresma ya mwaka huu ni kuhakikisha katika neema ambayo Mungu anakupa kusukumwa na adabu itakayokusababisha kuingia kwenye toba. Ni ukiwa umeingia kwenye dhambi na ukakosa hata adabu ya kutubu, mauti iko juu yako. Lakini mara nyingi watu ambao wanategemea kutafakari katika maisha yao na katika zamu ya Kwaresma hii, neno kuu linalotuongoza linasema zitafakarini njia zenu. Uwe na hakika ya kwamba ni lazima ujue ndani ile discipline inayokusukuma katika kutubu. Kwa hiyo hoja ya kwanza hapa tunayoiunganisha na neno kuu, zitafakarini njia zenu. Consider your ways. Kusalenyi chamkalo yanyu. Yaani fikirini juu ya mwisho wenu. Na hata kuna wimbo wa Kiluteri unaimba, wakosaji fikirini mwisho wa njia zenu, hamuogopi kupotea vibaya kuzimuni. Kwa hiyo hiyo ni hoja ya kwanza juu ya discipline ambayo nilizungumza juzi na nimezungumza jana sana juu ya adabu. Lakini jambo la pili, adabu ni nguvu ya kuzitambua fursa. Hoja ya pili, nidhamu au adabu ni nguvu ya kuzitambua fursa na kuzitumia ili kutengeneza hatima. Na kama unafanya reference katika Biblia, unaweza ukaangalia kitabu cha Esther, kitabu cha Rutu, kitabu cha Rutu, Moabu, mama wa wafalme wa Israeli. Soma kile kitabu chote cha Rutu, utapata historia nzuri na kupata reference pale. Lakini hii reference ambayo naizungumza ya Rutu, nasema nidhamu au adabu ni nguvu ya kuzitambua fursa na kuzitumia ili kutengeneza hatima. Sasa unisikilize sawa sawa, macho ubaoni. Yesu alikuwepo pamoja na wezi wawili msalabani. Yesu alikuwa ni fursa ya wao kusamehewa dhambi, ya wao kufikia uzima wa milele, na wao kuwa na hatima ya maisha yao. Lakini mmoja alikosa discipline, alikosa nidhamu, akakosa hatima, akakosa kutumia fursa ambayo ni Yesu anayesamehe dhambi hata akiwa juu ya msalaba. Kwa uwe na hakika kiwango cha adabu utakachokuwa nacho kitaongeza kiwango cha utashi wa ndani utakaosababisha utambue fursa ulizonazo na kuzitumia. Na kuna watu ambao hawana fursa yoyote leo ni kwa sababu hawana adabu.
Labda tuende taratibu. Wapo watoto ambao hawana uwezo wa kupata ada kabisa, ni yatima, ni maskini, ni watu waliotokea kwenye maisha ya vijiji vya Maisha Plus, lakini wanasukumwa na adabu. Hawana fedha, hawana mtu wa kulipa ada, hawana maisha, lakini wanasukumwa na adabu. Na leo ni wakurugenzi, wameajiri wale ambao walikosa adabu. Walikuwa wana wazazi wenye uwezo wa kulipa ada, walikuwa wana fursa ya kusoma, walikuwa kijiografia wako Dar es Salaam. Lakini kuna watu wametoka maisha ya kijiji, maisha ya vijiji, yani huko vijiji vya Maisha Plus, na leo Dar es Salaam au Tanzania au Afrika au duniani, Umoja wa Mataifa wanaweza kuzungumza, ni the head of department, wako kwenye fursa kubwa. Lakini kwa sababu gani? Adabu ilitengeneza fursa katika maisha yao. Na wale ambao walikuwa wana nafasi ya kufanya mambo makubwa hawajawahi kufanya mambo makubwa. Na kitabu cha Mithali kinasema, kitabu cha Mithali au kitabu cha Wimbo Ulio Bora pamoja na Mhubiri, anasema nimeona balaa duniani na nimeona wafalme wakitembea kwa miguu na watumwa wakiwa wamepanda farasi. Unajua kwa nini? Wale wasiodhania wafalme wataenda kwa miguu na watumwa wakiwa wamepanda farasi, kwa sababu wale watumwa kinachowasukuma kutembea na farasi ni discipline, na wale wafalme kinachowasababisha kutembea na miguu ni discipline. Hawana adabu, hawana nidhamu. Kwa hiyo yule mwizi msalabani walikuwa na fursa, wako na Yesu full, wako pamoja naye. Mmoja kwa sababu ya adabu akatumia that opportunity very rare, haraka sana akatolewa msalabani kwenda paradiso, kwenda peponi. Ni maombi yangu Mungu akusaidie katika maisha ya kwako, utengeneze adabu, discipline katika Kwaresma hii itakayofungua fursa nyingi katika maisha ya kwako. Wachache waseme amina, alafu wampigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Nilikuwa Israeli, tulikuwa na mchungaji Mastai, dada mmoja tulikuwa naye kwenye group akatupa ushuhuda. Sasa hivi ni mfanyabiashara mkubwa sana. Lakini mwanzoni alikuwa, ni kweli alikuwa na degree moja ya biashara, lakini akawa hana hivyo. Alikuwa anatushuhudia, sema sikuwa na respect kwa mume wangu kiasi hicho. Yaani sikuwa na discipline, adabu kwa mume wangu kiasi hicho. Nikawa tu namropokea kila siku. Hey, wanawake wengine wanafunguliwaga biashara na waume zao. Wewe sijui unaniona kama kinyago cha mpapure. Si, yani ni mapambano humu ndani. Sasa yule bwana, unajua wanaume hatuongei sana, lakini tuna reason. Haturopoki ropoki, tuna reason. Na nyamaza, tunamwangalia, sema Mungu ana viumbe vingi na mimi nimeona kimoja wapo asubuhi ya leo. Hebu punga mkono wako pamoja. Ndio tunavyofanya sisi, yani hivyo. Pigieni wanaume makofi, haleluya. Sasa yule mwanaume akawa anaona tu hii ni ghasia. Anapiga kelele, mwisho anamwambia bwana hivyo. Kwa hiyo akasema nikaishi kwa mapambano na dai haki na nikawa mwanaharakati. Unajua unaweza ukawa mume au ukawa mwanaharakati kwenye ndoa, au ukawa mke au ukawa mwanaharakati kwenye ndoa. Kwa hiyo akasema nikawa mwanaharakati. Lakini baadaye akakutana na rafiki yake msichana, rafiki kabisa. Akamwambia, dada, wewe ni dada yangu, lakini katika watu waliopata wanaume ambao ni responsible husband tunakuonea wivu sana. Kaambia mtu mwenyewe sijui aelewe, kaambia wewe tunakujua tangu tulikuwa tunasoma, wewe ni mtu wa paniki na una kiherehere, tulia. Akasema lile neno liliingia kama, yani sijui kama nini. Kwa hiyo akaenda akaanza utulivu ndani, akatengeneza discipline. Ni yule ambaye alikuwa anamwambia, mimi nimechoka bwana, ufungue kwenye nani huko, tumekuwekea chakula tayari mezani hivyo. Siku hiyo anakuja mume wake ameingia, ametoka kazini, nani mwanaume responsible anakuja amechoka. Anashangaa binti anaenda na karibu sijui nini, utaanza na tu nimekutengenezea sijui chai, nimeweka sijui na ndimu, sijui nimeweka na limao, sijui na tangawizi. Akamwambia umekosea au? Kuna Vitu vingine huku duniani unajiuliza hivi imetoka wapi? Lakini discipline ile mwishowe akamwambia leo nina jambo la akasema nilijua tu kwa maandalizi haya una neno. Akamwambia ninachotaka kukuambia ni jambo moja tu. Ninaomba uniwie radhi. Nimeamua kabisa kutoka ndani yangu. Nilijua nilikukosea kwa maneno makali ya kukushambulia, lakini tafadhali unihurumie na nataka kuanza ukurasa mpya. Anasema nikaanza discipline zangu ndogo ndogo tu hivyo huko ndani nyumbani hivi. Yaani nikafanya majukumu yangu ya kawaida ambayo sikuwa siyafanya. Anaambia mchungaji, leo mume wangu ameniwekezea mtaji na kampuni ambazo leo ninaenda zaidi ya bilioni 1.7, 8.7, even 2 billion. Ninafanya biashara kubwa na mume wangu ameniamini na hivi nimejilipia mwenyewe kuja Israeli. Pigieni makofi yanayoeleweka. Kwa nini? Adabu inatengeneza fursa. Kwa hiyo hoja ya pili pale, kama ninavyosema, adabu inatengeneza fursa. Adabu inatengeneza fursa. Nidhamu ni nguvu ya kuzitambua fursa na kuzitumia ili kutengeneza hatima. Nikamwambia kama ni hivyo basi hapa Israeli kama umetengenezwa ukawa na adabu, yani Mungu akakusaidia ukawa na biashara. Nilikuwa na mchungaji Mastai, na Mastai ana akili sana kwa haraka. Akamwambia huyu aliyetoa ushuhuda atatunza wachungaji kwa muda wote hapa. Kwa hiyo tukienda kwenye shawarma analipa, tukienda kwenye lunch analipa, tukienda kwenye si analipa, mpaka tukaondoka. Akamwambia ili utunze adabu ambayo imekutengenezea fursa kwenye maisha yako, sema amina. Sasa wewe nenda kafanye kila saa unajidai kujitunisha humo ndani, utakoma. Haya, hoja ya tatu. Hoja ya tatu. Hoja ya tatu. Tunazo hoja nyingi za kifalsafa na theolojia. Hoja ya tatu, lugha ya maudhi na kukosa adabu huwa inagharimu maisha ya watu wengi. Adabu ni maisha na maisha ni adabu. Sasa nataka kuangalia juu ya Nabali mumewe Abigaili katika kitabu cha Samueli wa kwanza ule mlango wa 25. Samueli wa kwanza mlango wa 25 wote ukasome nyumbani au ukasome ukiwa ofisini. Nabali, lugha ya maudhi na kukosa adabu. Lugha ya maudhi na kukosa adabu inagharimu maisha ya watu wengi. Adabu ni maisha na maisha ni adabu. Wapendwa mabibi na mabwana, angalia sana juu ya lugha ya maudhi kwenye maisha yako. Na hasa sizungumzi kwenye public, sijui ukiwa unafanya presentation, no. Nazungumza juu ya lugha za maudhi each other, mtu mmoja kwa mwingine, na hasa kwenye familia, mropoko, maneno ya maudhi. Maneno ya maudhi ni mabaya. Huyu mwizi mmoja alisema maneno ya maudhi. Akasema, tena Biblia inasema akatukana. Akamwambia, kama wewe sio Kristo, eh? Wewe sio Kristo. Wewe sio Kristo. Shuka msalabani utuokoe na sisi. Maneno ya maudhi, lugha ya maudhi. Sasa wapendwa, lugha ya maudhi inakuzuilia na imebeba mateso kwa watu wengi sana. Na watu hawaelewi. Watu hawajui. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Nabali, mumewe Abigaili. Abigaili alikuwa ni mwanamke mwenye discipline, lakini alikuwa ameolewa na mwanaume hana adabu. Na wadada na wamama, mchungaji Ana, na wasikitikia kweli. Unaweza ukawa mwanamke kichwa, lakini mwanaume mwenyewe sasa hana adabu. Isipokuwa adabu ya mama inasimamishaga familia kabisa. Mwanamke mwenye discipline anaweza kusimamisha familia yake, pamoja na kwamba ana changamoto ya kichwa cha Nabali. Biblia inasema Daudi alikuwa porini wakati wa vita vyake na Sauli, na watumishi wa Sauli, watumishi wa Nabali wakaenda huko, ni kwenye eneo la mapigano. Daudi alikuwa na jeshi, angeweza kateka hizo ng'ombe zote na mbuzi na kondoo na mali yote na mifugo yote ya Nabali. Lakini aliwaambia vijana wapatao 600 aliokuwa wanajeshi, akamwambia lindeni hii mali ya Nabali. Wakawa wanalinda. Na Daudi akamaliza, akampelekea Nabali habari. Akamwambia, bwana, tulikuwa porini tumechunga sana kondoo wako na mifugo yako. Hata tulikuwa tuna uwezo wa kuweza kuchukua hivyo vitu, kwa sababu ni jeshi. Jeshi liko huko porini.
Kama maeneo ya majeshi, watu majeshi ambayo yametapakaa maeneo ya uasi, unaweza control vipi vitu kama hivyo? Sema lakini sisi tunaomba, tuna njaa, utupe chakula. Nabali aliropoka. Nenda kasome huo mropoko. Akamwambia Daudi, Daudi ni nani? Who is David by the way? Kuna watumwa wengi wametoroka bwana zao. Alimropokea, unajua? Alimwambia wewe ni mtumwa wa Sauli na umemtoroka bwana wako, huwezi kuja kunitafutia chakula. Lugha ya maudhi, huwezi kuja kuchukua chakula kwenye nyumba yangu. Who are you by the way? Yaani unajua mpaka unasikia mtu anakuambia who are you by the way. Angalia sana lugha ya maudhi. Angalia sana ofisini lugha ya maudhi. Kwenye biashara lugha ya maudhi. Yaani kuna siku moja nikawa napita Kariakoo nikiwa mchungaji wa Kariakoo. Na nikawa napita naongea na mtoto wangu. Tuko kwenye corridor, unajua maduka Kariakoo tunaongea kwenye corridor tunaongea. Wakati tunazungumza nikawa namwambia mwanangu, unajua nikakuta kuna suruali nyingi za jinsi. Sema jinsi ni nzuri sana. Sema ni kwa vile mimi sivai jinsi mara nyingi. Sasa tukawa tunazungumza kwenye corridor. Sasa kuna mtu mmoja mdada yuko kwenye duka lake. Tunazungumza kwa yeye toka pepo kisirani, shindwa, unakuja kuniharibia biashara. Nikasimama hivi. Akatoka na ana kichupa chake cha maji. Katika jina la Yesu, unakuja kusema jinsi hazivaliwi, sijui kitu gani, mimi naenda Dubai, sijui kitu gani. Wakati anakemea wale wafanyabiashara wenzake wakasema nani huyo mtu? Wakatoka. Mchungaji Kimaro. Mchungaji Kimaro, Bwana asifiwe, Mchungaji Kimaro, Mchungaji Kimaro. Mimi nikasimama hivi. Sasa kuna mtu mmoja alikuwa ameshafunga, ni Mzambia. Ananiona kwenye online. Alikuwa ameshafunga mzigo, nafikiri wa karibu zaidi ya milioni karibu 20. Alikunguta pale pale. Anasema huwezi kumtukana mchungaji namna hii na nibebe mzigo wako niondoke nao kwenda Zambia. Excuse me, I'm very sorry. A very stupid woman. Akaondoka. Akakaa pale. Alikuja kunitafuta baadaye ofisini, mchungaji sikujua. Nikamwambia lakini sikuongelea dukani kwako, nilikuwa ninapita na sikuzungumza hivyo, ni nini? Sasa huku rohoni nikasema sasa mimi ni mchungaji napita kwenye korido, huyu mwanamke amenishambulia, mumewe ana hali gani? Nyumbani ana hali gani akiamsha kisirani kwenye nyumba? Na wale watu wakamwambia, unajua, yani alishindwa, ninapozungumza hapa, alishindwa hata kunitazama usoni. Anakuja ananiambia mimi nasali sijui kanisa gani, sijui na sijui na nini. Namwambia lakini kusali kanisa fulani si hoja ya wewe kuwa kukosa adabu kwa kiwango hicho. Kwa hiyo nataka kusema hiyo hoja ya tatu. Biblia inasema Nabali akajibu vibaya. Daudi akasema na aishivyo Mungu ninayemtumikia, kama nitamwachia Nabali mtoto wa kiume, hiyo mbegu ya kiume ya tabia ya baba yake nitaiondoa juu ya uso wa nchi. Adabu, lugha ya maudhi, lugha ya maudhi. Sasa Biblia inasema Daudi akatuma majeshi kwenda kuwaua watoto wa kiume wote wa nyumba ya Nabali. Abigaili akasikia ya kwamba Daudi amekusudia watoto wa kiume wa mji huu na ukoo huu wote. Yani Daudi alikuwa amekasirika kwamba hakuna mbegu itakayobakia ya kiume. Naomba uniwekee hiyo hoja ya tatu ambayo ni lugha ya maudhi. Yeah. Na Biblia inasema ya kwamba huyu binti akasimama, Abigaili akapeleka vyakula, akapeleka zawadi mbele yake. Ukisoma huo mlango wote wa 25 utaona heshima ya adabu na namna ambavyo adabu inambeba mtu na kumpa kibali. Biblia ninayosoma inaniambia baadaye huyo Daudi alikuja baada ya siku sio nyingi zilipita, yani hazikupita wiki mbili, Nabali akafa. Kwa maana nyingine, kukosa adabu kunaua kabisa. Mungu, katika vitu ambavyo Mungu hataweza kuvumilia kwenye maisha ya mwanadamu ni kuishi na mtu ambaye hana adabu. Mungu hiyo kitu hawezi. Excuse me. Alimwacha mwizi pale msalabani, yani hahangaikagi na vitu kama hivyo kabisa. God is God. Mungu ni Mungu. Nabali akafa. Daudi hakuinua mikono yake kumpiga, Lakini Nabali alijifia mwenyewe. Alipata sijui ni kitu gani, iwe ni stroke, iwe ni heart attack, lakini alikufa baada ya wiki mbili tu. Na baada ya hapo Daudi alikuja akamchukua Abigaili, akaenda akawa mfalme, akawa malkia, akamuoa, akampeleka kwenye White House, nyumba ya kifalme. Kwa maana lugha ya maudhi. Kwa hiyo angalia sana maneno ambayo umewahi kuropoka na kuzungumza, na control sana emotion ya lugha ya maudhi kwenye maisha ya kwako. Zingatia, hii ni Kwaresma, zitafakarini njia zenu. Consider your ways. Okay, hoja ya nne. Hoja ya nne, asiye na adabu, yani nidhamu, habebeki. Hapo sasa ndio pana shughuli. Asiye na nidhamu habebeki. Kama Yesu alimshindwa mwizi na akamwacha msalabani, wewe hutamweza mtu asiye na adabu. Yaani usijaribu kufikiria kuhangaika naye. Mungu, oh my God, Mungu alishindwa kwenda na Waisraeli. Hiyo hakushindwa, sijui ni Kiswahili gani. Mungu alishindwa kwenda na Waisraeli waliokosa adabu jangwani, hata wakamponza na Musa. Mungu ni Mungu ambaye hawezi kutembea na mtu ambaye hana discipline. Never ever. Na kwa Musa, Mungu haendi na mtu asiye na nidhamu na kukosa adabu. Yaani katika kutembea na Mungu. Na mimi niliogopa. Hii sentensi naizungumza hapa kirahisi. Mimi nililia nikajibiringisha Mlima Nebo nilipokwenda huko Israeli. Nilipofika Mlima Nebo, mahali ambako Musa alifia kilomita chache, a few kilometer kutoka hapo kwenda Israeli ni few kilometer. Lakini Mungu alimwambia Musa, kwa sababu wana wa Israeli walikusababisha ukakosa adabu na nidhamu niliyoitengeneza ndani yako kwa miaka 80. Israeli ile pale, Kanaani ile pale, lakini hutaingia. Wana wa Israeli walikosa adabu, wakachonga sanamu, wakasema hii ndio miungu iliyotutoa Misri. Wakataka kurudi Misri. Mungu akamwambia Musa, hawa pamoja na Haruni hawataingia nchi niliyowaapia, hawa watafia katika jangwa hili. Na katika hawa wote waliokosa adabu hawataenda, hawatakwenda. Unajua, nilipokuwa kwenye mlima wa maombi nikiwa nina utafuta uso wa Mungu na kutafakari juu ya hoja hii ya Kwaresma ya mwaka huu, zitafakarini njia zenu, na nidhamu ni hatima, na hatima na nidhamu ni hatima. Discipline is destiny, double D. Discipline is destiny. Nidhamu ni hatima. Nilihojiana na Mungu sana kiukweli. Niambia Mungu, hivi hichi kitu ni kitu ambacho ni kidogo sana, lakini kimebeba maisha. Kama ambavyo nilifundisha jana nikasema nidhamu ni branch, discipline it is a branch of knowledge. Nidhamu ni mkondo wa maarifa, na maarifa ni maisha. Unaweza ukafundisha kila kitu kina mkondo wake. Unaweza ukasema unafundisha, unasema hii iko kwenye branch ya religious economy, iko kwenye branch ya philosophy, branch ya philosophy, branch ya theology au psychology. Lakini discipline ni branch ya knowledge, maarifa. Maarifa. Na maarifa ni maisha. Ukiona nazungumza hapa, teknolojia ni maarifa, maisha, life. Ukiona nazungumza hapa, nasikika Marekani, the same time, knowledge, maarifa, maisha. Simu, knowledge, maarifa. Gari, knowledge, maarifa. Electricity, knowledge. Kwa hiyo maisha, Mungu haendi. Nirudishie ile pale. Mungu haendagi Hatembei, haendi na mtu asiyekuwa na adabu. Ever, never. Sasa nisikilize vizuri, alafu macho ubaoni, niangalieni mimi. Ninayo dakika moja ya kumalizia hapa. Mungu hakuwahi kutembea na mwanadamu asiyekuwa na adabu kabisa. Musa alikuwa na discipline iliyotengenezwa ndani yake ya miaka 80. Mungu alikuwa anamwandaa Musa kwa miaka 80. Lakini alikutana na watu wasio na adabu, na lile kundi lisilo na adabu likamkosesha Musa kwenda Kanaani. Nilipofika Nebo nililia, niliomboleza, nikamwambia Mungu unisaidie. Maana yake na mimi ni mchungaji, ninabeba kundi na wengine huko hawana adabu. Unisaidie katika huduma yangu ya kichungaji. Tukashikana mikono pale, tukaomba sana na mchungaji Mastai. Unajua nataka kuzungumza nini asubuhi ya leo? Afrika inaenda kinyume. Narudia tena. Afrika inaenda anti-clockwise, yani inaenda kinyume cha sheria ya asili na kinyume cha maisha ya mwanadamu na maendeleo na kusudi la Mungu. Afrika inaenda anti-clockwise. You know why? Nchi zilizoendelea, Ulaya na Marekani, adabu ni maisha na maisha ni adabu. Ukiwa na PhD za kutosha na madigrii ya kutosha na ukahakikisha wewe ni mwanataaluma, sijui wa engineer, sijui kitu gani, ukiwa uko Marekani au nchi zilizoendelea ukakosa adabu, hayo makaratasi yako na digrii zako utakaa nazo, hautapata kazi. Ukienda kwenye interview yoyote Marekani, ile umeenda kwenye interview, kitu cha kwanza wanakuuliza una makosa gani? Discipline yako. Yani hivyo una discipline yako. Hivi ni vyeti tumeviona, tunataka kujua discipline yako. Umewahi kuendesha gari ukiwa mlevi? No. Umewahi sijui kupigana, kufanya violence? No. Umewahi kufanya hivi? Ukisema no, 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 wana click habari zako, kwa sababu discipline ndiyo inayotunzwa. Hapa Afrika makaratasi ndiyo yanayotunzwa. Are we together? Mungu anatunza discipline. Nchi zilizoendelea zinatunza discipline. Afrika inatunza makaratasi. Alipata GPA, alifaulu, alipata A, alipata hiki, ana master. No, no, no. Utakosa kazi Marekani na Ulaya si kwa sababu hauna vyeti vinavyoeleweka, ni kwa sababu hauna adabu. Hilo tu. Kwa hiyo wakikliki habari zako wakaziona wewe una matatizo haya, umewahi kwenda jela, una hiki, una hiki, una hiki, una hiki, nakwambia kwa kweli una qualify na kampuni organization ilikuwa inakutaka, lakini kwa sababu ya discipline kazi hii umeikosa, hatutaweza kukuajiri. Excuse me. Huwezi kuwa mwanasiasa ukaongoza nchi. Mnakumbuka wakati ule wa Monica Lewinsky wa Marekani, wakati wa Bill Clinton, yule mama alihifadhi kanga, sijui nguo yenye mabaki, akakana discipline. Bill Clinton anasimama anaambia, hey, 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 tuna ushahidi na kuna kanga ina mabaki kutoka kwenye mwili wako. What do you say? Ikabidi apology, aombe radhi dunia. Discipline hapa. Yaani atokee mama huko hata kama ana mtoto wako aseme nini? Ah, nani anaangalia mambo ya kipuzi? Alitoka na kanga tu yenye vinasaba, alimpangusa kwenye mpanguso wa mpanguswa. Muelewe sasa watu wazima. Are we together? Hebu punga mkono wako pamoja na discipline. Trump wakati anagombea, ikaja picha zake nyingi nyingi, anasema huyu alikuwa ananyanyasa wanawake hadharani. Ni billionaire. No matter what we talking about your discipline, nidhamu. Na dunia yenye kuendelea ni ile inayoangalia adabu. Dunia sasa ya wapuuzi ya kuzunguka, ya magumashi magumashi, discipline haiangaliwi, Makaratasi, ujanja ujanja, werevu werevu, kimbelembele, kujipendekeza pendekeza, kujitiatia, ujanja ujanja. Maisha ya ujanja ujanja hayawezi kutengeneza. Oh my God, negative mindset will never give you positive life. Yani hauwezi kuwa na negative mindset na ukatengeneza positive life. Never. Haiwezekani. Na watu tunataka kutengenezewa positive life. Hatuwezi kutembea na negative mindset. Sasa hapa ni makaratasi, makaratasi na kujuana. Yule mtoto wa mjomba wangu, yule mtoto wa shangazi yangu, yule mdogo wangu nataka kumpachika. Hata kama ana tabia hii, jamani nisaidie kidogo kumfunika funika. Kwa hiyo anafunika funikwa, anapakwa kitumbua kama anapakwa mafuta kama kitumbua, anang'arishwa ng'arishwa hivi, kupigwa pigwa nakshi. Hivyo ndio maisha ya Afrika. Even katika bara la Afrika nchi nyingi na katika jamii ya Kiafrika. Lakini nchi zilizoendelea discipline. Nina watu nilienda Washington DC, wanakaa ni wale watu wasiokuwa na makazi. Unamuuliza anakuambia nina master's degree na PhD, mimi ni mtaalamu, ni engineer, anakuonyesha na jengo fulani ambalo nilijengaga pale. Kwa nini leo huna kazi? Anasema nimepoteza sifa za kuajiriwa kwenye nchi hii. Kwa nini? Niliwahi kuendesha gari nikiwa mlevi nikasababisha ajali. Only that. Sasa hapa kila mtu mjuaji. Yaani mjuaji kuliko yule Mmasai aliyewahi kuuliza. Nikafika mjini nikauliza, hii nini? Kaambiwa ni traffic light, ni gari ina. Yaani nikauliza swali, Masai anasema hii taa ina akili kuliko dereva. Yaani anakuta traffic light watu wanasimama. Anauliza kwa nini magari yote yamesimama, anasema hii ni traffic light. Masai anauliza, yaani hii taa ina akili kuliko dereva? Inasimamisha watu wote, inasimama pale pale. Discipline. Kilomita zinasoma nenda kwa per hour kilomita hizi. Lakini hapa no, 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 no. Ni traffic light. Tumeenda huko nchi zilizoendelea, iwe ni mchana, iwe ni usiku, iwe ni asubuhi. Kama mimi nakuja morning glory kila siku. Hizo traffic light zinafanyaga kazi kuanzia sasa hivi, sasa kuanzia saa moja moja, saa 2 ndio hizo traffic light zinafanya kazi. Lakini ukienda, tunapokuja sisi saa 10 ya alfajiri, uangalie mwenyewe usalama wako. Hawana discipline hao madereva. Kila mmoja anapita. Kwa nini serikali haijaamka? Bendera haijapandishwa. Kwa hiyo kila mtu anapita kwa spidi yake bila kuangalia traffic. Kule huko nchi zilizoendelea sio hivyo hata kidogo. Unakaa. Na mimi mara ya kwanza nilipokwenda Marekani nikamwambia, mbona unasimama na hakuna mtu? Anasema hii ni traffic light, taa zetu za kuturuhusu kuondoka. Na unaweza ukakaa hapo even hata kama ni robo saa, hata kama dakika 10, hakuna gari yoyote inayopita na kule hakuna foleni. Lakini utakaa hapo kwa sababu yani nikakaa nikasema, Mungu, wale wa kwangu kule nyumbani ni wagonjwa wote, ni wakupeleka hospitali wote. Maana nani Mswahili? Daladala inawahi mzigo, inawahi abiria, inataka kwenda kutafuta vichwa, ikae. Wewe mwenyewe tu ukiingia kwenye gari yako, gari ina mkanda, belt ile pale nzuri, kufunga mkanda sasa mpaka ukutane na traffic. Angalia, fungeni mkanda, fungeni mkanda, traffic huo. Discipline zero. Ukizungumza kuhifadhi mazingira, discipline zero. Kwa hiyo katiba, hata kama tukisema tunataka katiba mpya, kama hatuna discipline, no katiba. Hakuna katiba mpya inayoweza kutengeneza mioyo ya watu, kwa sababu itakuwepo katiba na kutakuwepo na maelekezo ambayo hayana discipline. Kwa sababu katiba inaweza ikaleta maana kwa watu wenye adabu, watu wenye discipline, watu wanaoheshimu katiba. Discipline. Kilichokosekana sio katiba nzuri, hata kama tukitengeneza nyingi za namna gani, kama hatukuwa na adabu na discipline, hata hiyo katiba tuifanye kuwa Biblia. Sasa kuna katiba kuliko Biblia na watu hawahangaiki na hiyo habari. Kwa hiyo Mungu ni Mungu ambaye haendi na watu wasiokuwa na discipline. Funga mkanda, funga mkanda. Hapa pana mteremko mkali, punguza mwendo, punguza mwendo. Mbele kuna watu wanafanya kazi, nenda na spidi 30, nenda nazo hata kama umeshachelewa airport. That is discipline. Sasa kule ukipita na mataa Utakuta habari yako umeshapigwa picha, nenda kalipe. Na sio mpaka ukalipe, wana access ya akaunti zako, wanakata hiyo faini moja kwa moja. Ulikuwa na kimpesa chako, ukienda unakuta kishakatwa, una kibalansi chako benki utakuta kishakatwa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, na yale makosa yanaorodheshwa, yanaorodheshwa, yanaorodheshwa. Kwenye interview yote ukienda, habari yako iko pale. Watu wanatembea na habari zao. Kwa hiyo watu wana adabu kabisa. Ukikutana na mtu kila mtu, excuse me, I'm very sorry. Mtu anakukanyaga alafu anakuomba excuse me. Yaani mtu umemkanyaga alafu yeye mwenyewe anakuambia excuse me. Mpaka kufungua mlango kwa adabu. Mimi siku hiyo nikaenda Marekani, nakwambia ushamba kitu kibaya. Nimeenda ku supermarket, nikakutana na mama mmoja wa Kihindi. Anafungua, kumbe kule wanaume ukikutana na mwanamke wewe ndio unakuwa responsible kumshikia mlango apite. Mimi nimetoka zangu Kijitonyama kwa Alimaua na haraka. Nilimpiga kikumbo. Yule mama yuko na mtoto wake wa yani kweli sitaka nisahau. Ni aibu, lakini nilijifunza tangu siku hiyo. Mimi kikumbo, unajua hapa gari limekuja, hizi gari zetu za mjini, town bus hizi mnaziita mwendo kasi. Liko empty, watu wako watano, gari inaingia watu 120, watu 70, gari iko empty, lakini hapo mlangoni wako watatu hawajazi hiyo gari, lakini kusubiri mmoja apite. Sasa jamani, Mungu aendagi na watu wenye adabu. Yaani mpaka leo kwamba bado tuna Mungu ni muujiza. Ni muujiza. Mungu anaangalia discipline. Utashangaa daladala inaingia watu 30, watu 40, watu wako wanne hapo chini, lakini hapo mlangoni hakuna anayempisha mwenzake. Sasa mimi siku hiyo nikampiga kikumbo yule mama, akaniangalia yule mwenyeji wangu akaniambia, mchungaji please apology, muombe radhi. Nika, excuse me madam. Okay, thank you, thank you pastor. Niliona aibu. Nikamwambia yule jamaa, mimi naenda kukaa kwenye gari, uniwashie huko hita, uje unichukue, na leo siku yangu imeharibika. Kwa nini? Roho ya Kijitonyama kwa Alimaua imeondoka nayo mpaka Washington DC. Hii ni balaa. Basi bwana, story tuishie hapo. Mnapenda umbea nyie. Hebu simameni, mtachelewa kazini huko. Bwana asifiwe. Leo ni siku ya Friday prayer, tutaendelea jioni. Mungu akubariki na akupe siku njema. Nimeongeza dakika chache, lakini for good. Inua mkono wako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, pokea sifa na utukufu na heshima. Wewe ni Mungu, unaishi, unamiliki na kutawala. Baba, ninaomba uliangalie kanisa lako na watu wako asubuhi ya leo, na damu ya Yesu Kristo iliyobeba uhai wa Mungu, damu ya Pasaka, damu ya Calvary, damu ikatunenee mema kinyume cha mabaya. Utusaidie katika Kwaresma hii kuzitafakari njia zetu. Utupe kwa neema yako kuziangalia sana njia zetu, mfalme wa amani. Utupe kutubu na kunyenyekea katika Kwaresma ya mwaka huu. Bariki kila mmoja aliyeko hapa, wabariki watoto wako hawa na wale walioabudu nasi online na kwa njia ya redio. Bariki kila mtu anapoondoka kwenda kazini, warudishie afya wale ambao ni wagonjwa. Ninakusihi e Mungu Mwenyezi, mponye huyu mtu aliyepo kwenye kitanda hiki asubuhi ya leo na anaisikia sauti hii. Roho ya uzima na iwe juu yako, uwe na uzima kisha uwe nao tele. Wabariki watoto wako sasa na daima, katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina. Ninaomba uzikubali dhabihu na sadaka tunazokutolea asubuhi ya leo. E Mungu Mwenyezi, utubariki sisi na sadaka zetu na uzipokee kwako mbinguni, katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina. Na kanisa la Mungu liseme amen. Pokeeni, inamisheni vichwa vyenu, pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi nyote.